Mdudu kaka matajuju tutamsulubu, atutafuti sikwa hombe wala atubu. Kafanya mambo kinyume kaka nkoshume, kisa kisanga memkwapua mtoto mchanga. Siku ya kwanza ya pili mpaka ya tatu kafanya mavitu vitu si vitu katika bonde la mbwa mwitu. Mda wa kuvuma kafungisha mpole mnyonge mwenye huruma. Kwa taratibu za kimila na desturi, ni ajabu mtu kulala kwenye kaburi. Na mambo ndivyo yalivyo, hata ukideki ni mwambao ambao kwetu tuna haueleweki, haushikiki, haukubaliki. Hata kuletea simba nikimuona tunachimba. Natoka mkuku nanunua kuku na kwenda kumkabidhi bwana mganga apate kuganga sia kuanga. Ole wako nimekunyako itaipata zidi kunyata, au nilishe au nivishe apintishi. Wimbi la njaa, matatizo, umasikini, chanzo cha nguo kupaya kufunga na pini. Wimbi la njaa, matatizo, umasikini, chanzo cha nguo kupaya kufunga na pini. Wimbi la njaa, matatizo, umasikini, chanzo cha nguo kupaya kufunga na pini. Wimbi la njaa, matatizo, umasikini, chanzo cha nguo kupaya kufunga na pini.
Ayo matatizo mfululizo, msuko msuko kwa kila jambo, mambo shakuwa kitambo. Matatizo hapa ulimwenguni, duniani yako mengi kijamii, mila, kidesturi. Mtu kipato cha chini afanye nini? Hondokane wimbi la ziki. Umaskini, umaskini yote unyonge wa kilo. Eyo hali ndo shakuwa tahiti, watoto na hitaji kusomesha kuveshwa, kadi siku zinavyozidi kuenda, bea vitu vinazidi kuongezeka, uvumilivu wa shida kulingana na hali ya maisha. Yo, nashika tama, maisha meshikamana, ni ha ha fukara hana la ha nyuso ya huruma, usikize hokubali kutoka na mawazo, mpango mzito, mlolongo wa matatizo, sembe kilo matatizo mboga.
Wimbi la njaa, matatizo, umasikini, chanzo cha nguo kupaya kufunga na pini. Wimbi la njaa, matatizo, umasikini, chanzo cha nguo kupaya kufunga na pini. FS.